Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Faith in Tomorrow. Kama kawaida yetu tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Mimi niliyoko mbele ya kamera ni Tasmani Rosha na aliyoko nyuma kamera ni mkurugenzi wangu Abema Charles. Leo Mheshimiwa Diallo ataenda kupokea taji lake ambalo linaitwa na Prix Namikombe Premier, ambayo baada ya familia ya Washimbi kuona kuwa anafanya mambo makubwa zaidi, wakaona si vema wamshukuru siku ambayo ameshafariki, maana hataona shukrani zao mbele yake. Hivyo basi wakaona leo wafanye kitu ambacho ni muhimu sana kwa familia hiyo. Wakaona wafanye leo hiyo iwe siku special haswa, aende kupewa taji na vitu vingine muhimu ili kuonesha wanamshukuru kwa kazi zote anazofanya. Bila kusahau Mheshimiwa Diallo ni tajiri katika matajiri wa jiji hili la Uvira, ambaye yeye ndo mmiliki wa Hotel Mangwa Day. Hivyo basi upate nafasi ya kujua mengi zaidi, maana sisi AC Company TV hatunaga swala ndogo. Ukituona sisi tumefika nafasi, ujue hiyo ni nafasi special na ni nafasi kubwa, maana nembo hii haiko kwa ajili ya mambo madogo madogo, ipo kwa ajili ya mambo makubwa. Mimi ni Asmani Roshan niloko mbele ya kamera, nyuma kamera ni mkurugenzi wangu wa Bema Charles. Tuingie ndani tuone nini ambacho kinachojiri ndani.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Kujishughulisha kwake kwa ajili ya jamaa kumeleta heshima kwa jamaa lote zilizonufaika misaada hiyo kila mara kwa wakati unaofaa kama vile kwa wakati usiofaa katika jamaa lote la Bashimbi la Namikombe. Misaada yake haikukoma na haikomi hata sasa, nayo ni bila kuchoka, nayo kuitoa bila manunguniko. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Misaada yake ni ya kiuchumi pia, kama vile pia kimashauri kwa njia ya kiufundi. Baadhi ya watu wa jamaa letu wamepata mtaji kwa uchuuzi mdogo, kama vile kwa kujitafutia kazi na kuwaonyesha jinsi ya kutunza mali ili kulisha jamaa kila siku. Kwa picha hiyo, Fondation Namikombe ni lazima kumtupia maua na kumupa heshima hiyo wakati bado angali anapumua. Mzee Lungwe Diallo, tumeandika kwa Kifaransa, et notre baobab sous lequel niche tous les Bashimbi. Yaani ni mti mkubwa msitu ambako Washimbi wote wapata hifadhi na kutulia. Kwa upande wa kijamii, kwa upande huu wa kijamii, Iwe kwa jamaa la Namikombe kama vile pia kwa jamaa zingine, kufikiria makabila yote yaishio hapo Uvira. Najua hapa nimeandika, nimefungua ukurasa, nasema makabila yenyewe yanakuwa na ushahidi huo. Matendo ya kijamii ya mzee Diallo Lungwe ya ukarimu hayawezi kuhesabika, nayo yashuhudiwa na wakaaji wote wa Uvira, hata wageni wanaotembelea tarafa la Uvira. Kwa hiyo anastahili sifa na heshima, na tuzo la Namikombe Premier linamstahili kwa ukarimu wake. Basi Mungu wa mbinguni aliyemupa moyo huu na kumuinua hivi ndani ya jamaa la Bashimbi la Namikombe, amfunike kwa kivuli chake na wainue wengine kulitumikia jamaa kama mzee Diallo Lungwe. Matendo yake ya kijamii hayakuishia kwa jamaa la Bashimbi tu. Gari la mzee Lungwe Diallo limekuwa picha ama mfano bora kwa makabila yote bila tofauti, kwa kusafirisha wale waliopatwa na maafa katika maeneo yote, tukitaja tarafa la Fizi, tarafa la Mwenga, hata bondeni mwa mto Ruzizi kufikia hata Lemera. Amelitoa bila kuomba hata pesa za kuuza karibira. Kwa upande wa kumtumikia Mungu, wachungaji wenyewe ni mashahidi wa ushirika wa mzee Lungwe Diallo na makanisa. Ni mwanaume miongoni mwa Wakristo anayeshuhudiwa na makanisa yote kuwasaidia bila ubaguzi. Twafikiri kwamba hiyo ni estimation ya Fondation Namikombe kwamba karibuni asilimia 80, 80% ya makanisa yaliyojengwa miaka hii hapa tarafani Uvira, mzee Lungwe Diallo ameshiriki kwa ujenzi wake kivitu na kwa njia yoyote. Kwa hiyo Mungu ambariki na kuzidisha ghala yake. Mzee Lungwe Diallo ameonekana mtetezi pia katika sherehe ziwe za kiserikali pia za kiasili. Ni mmoja wa wanaume mjini Uvira ambaye aliwapokea pia viongozi wa serikali na kuwakaribisha kwake. Ukarimu wake, upole wake na unyenyekevu wake mzee Lungwe Diallo washuhudiwa wazi kwa jamaa lake, kwa Wakristo wote, hata kwa raia wote wa Uvira, wadogo kama vile wakubwa. Kwa kumaliza, kwa ujumla wa yote ambayo tumeyataja hapo juu, ndiyo sababu ya kumheshimisha leo na kumupa tunzo ambalo jina lake ni Prix Namikombe Premier. Twaomba kwa Washimbi wote kujiunga pamoja, kuwa na nia moja na mawazo mamoja, na haswa kwa kuiga mfano wa mzee Lungwe Diallo. Na kwa marafiki na makabila mengine, tunawaomba kuendelea kushirikiana naye na kuweza kumupa heshima na kukubali hili kombe ambalo Fondation Namikombe imeona leo imupe mzee Diallo. La ziada hatuna, tunamtakia maisha marefu. Aksa.
Ambayo inatufanya tufurahi na tutosheke kwa kuwa tumeandika siku mpya leo katika jamaa la Bashimbi. Watoto wote ambao wamezaliwa na Namikombe kama descendant, kama ancêtre wa Bashimbi bote Uwe nani, haizuru nyumba uko nayo, uko ndani umetokea, lakini descendant wetu mkubwa ndio anaitwa ancêtre niseme ndio anaitwa Namikombe. Wakati unasikia wanasema Namikombe, Namikombe ni nani? Ndio ancêtre. Sasa unaweza kuwa wa nyumba hii wala hii, lakini ancêtre commun anaitwa Namikombe. Na ndio maana Bashimbi alisema kwa kuendelea kumkumbuka ni lazima tutumike katika fondation hiyo kwa maendeleo ya jamaa. Mawazo haya ya kufanya hiki kitu yametokea na wanamemba wachache sana wa jamaa la Bashimbi tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka wa 2013, ilikuwa saa 9 hapa Uvira. Yale mawazo yakatokea kwamba inamaanisha nini mtu awe mzima asipewe maua na anafanya vizuri, lakini kisha kufa ndipo maua inakuja, inafaa nini? Naomba tena mpige mkono Washimbi. Fondation Namikombe, kisha kuangalia yote ambayo kama vile mwenzetu ameshasema, kazi alizozifanya katika jamaa, kazi anazozifanya kila leo kila leo, ikaamua kwamba sasa mwezi wa tarehe 1 mwaka 2013 haikuwezekana, kulikuwa mambo ya uchaguzi. Tukasema hapana, tuache kwanza, tukafanya kwanza ya uchaguzi, baadaye tukaingia nyingine maproblemi tukareporte, lakini hapa nyuma tukasema hapana, mwezi wa tatu tukaamua kwamba leo iwe ndio siku tutafanya hiyo kazi ambao wazee wa busara wa jamaa waliamua kufanya. Na tuwajulishe basi Washimbi wako hapa, tuwajulishe kwamba Fondation Namikombe itaendelea hiki kitu kuheshimu, kuinua, kuwapamba maua wale wote ambao watafanya vizuri. Tangio numero 1 leo atakuwa numero 2, numero 3, numero 4 na vivyo hivyo na kuendelea. Kila mshimbi mwenye yuko hapa ajue kwamba kila tarehe 11 mwezi wa 6 kila mwaka kutakuwa journée ya réflexion, journée kubwa ya kukumbuka na kukumbuka kazi ambayo tunaifanya katika jamaa. Na kisha miaka miwili chaque le 11 juin kutakuwa mtu mwingine ambaye atawekwa, atapakwa mafuta au atainuliwa kama vile tumefanya leo kwa Namikombe namba 1. Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Kutatokea nini? Nini itafanyika? Watu wamoja wanasema sababu tu yeye iko mwanaume ndio maana tunafanya. Sio hivyo. Matendo ya mtu inatembea na mtu. Sisi tumeandika kwa mipira yetu, tumeandika hivi: tenda mema ulipwe mema. Mshindi mwenye atafanya vizuri atalipwa mema. Yeye zamu yake ya kulipwa mema leo hii, na yeye na sisi tutalipa wengine hivyo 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 hivyo. Kumbe kila mtu ajikaze afanye vizuri kama vile maandiko yamesema, ili kwamba mu 2024 le 11 juin ikura iwe yako, kura iwe yako na wewe ukapambwe maua. Kutakuwa conseil ya Bashimbi, conseil des sages ambayo itahusika na hiyo kazi ya kuchagua nani kisha miaka miwili ambaye atafanya hicho kitu. Mwenyewe tutapatia maua. Itakuwa conseil kubwa ambayo itakuwa pale ya watu 31, na watakuwa wanafikiri kutoka territoire yote, uwe wa Minembwe, uwe wa Haut Plateau, wa Moyen Plateau, wa Plaine, kama uko wa diaspora, yeyote tu atakutiwa amefanya vizuri zaidi kuliko wengine, mudeza apre naye pia tutamfanyia kitu sawa hiki kwa kumheshimu. Ni hivyo ndio sababu tumesema hivyo. Watu wa Mungu mko hapa, ndio kama tumewaita, ni hivyo ndio tumefikiri na ni hivyo tumewaza, na tunaanzia kwa yeye namba 1 na huko namba 2, namba 3, namba 4 wenyewe watafuata baadaye. Kwa hiyo Mungu awabariki jamaa la Bashimbi lote kwa jumla. Mungu alete umoja wetu uendelee vizuri na fondation yetu Mungu aibariki. Hivyo basi kwa nyote ambao mmefika tunawakaribisha, tunasema asante kwenu na mtulie muone jinsi sasa tunampatia ile Prix Namikombe. Prix Namikombe iko sawa sawa na Prix Nobel. Nobel ni mtu sawa na Mikombe. Naye alikuwa alifanya hivyo akaona afanye hivi.
Na leo inaendelea, ni mfuko wake na watoto yake na wajukuu yake ndio wanaendelea kufanya hivi. Jina Nobel ni mtu kama wewe, na jina kama Namikombe ni sawa sawa na Nobel. Sasa pale tukamate Nobel, tunakamata wa kwetu anaitwa Namikombe ambaye ni Asante. Hiyo sababu ya kuwa kwetu hapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo tunataka sasa kumupa maua. Hayo maua ambayo tumetayarisha tunataka kumupa mbele ya mashahidi wengi, mbele ya umati wa watu. Muone hayo maua. Ni experience ya kwanza, ndiyo inaweza kuwa na hiki na kile, faiblesse zake, lakini ni hii Prix Namikombe. Karibu Meda la Pili, karibu, nafasi yako iko hapa. Karibu Meda la Pili, karibu, na umefanya vizuri kufika wakati tunataka kupana tuzo la heshima kwa mtoto wa Bashimbi. Karibu. Piga mikono mbele anaingia, tafadhali tumshangilie, anaingia, karibu sana. Sawa, asante. Tutatembea hivi. Tuzo letu liko la aina mbili, aina tatu au nne. Tuzo la kwanza lenye tuko nalo kwa kuheshimu Mheshimiwa Prix Namikombe. Sisi kwetu saa hizi jina inabadilika. Tukikwambia Prix Namikombe, maana yake tunakwambia Mzee Lungwe Diallo. Sisi usemi inabadilika tangu saa hii. Vile tuko naita Mukwege Prix Nobel, na ndio vile si jina inabadilika saa hizi. Anapanda ngazi ya juu kama vile Biblia imesema ya asubuhi. Watu namna hawa kuwapata mjamaa haiko rahisi. Haiko rahisi. Washimbi nasema bongo. Haiko rahisi. Na sababu haiko rahisi, na ni watu na ni mtu ambaye ametumika, amefanya mbio kubwa sana kuliko sisi. Tunamlinganisha na ile animal sauvage inaitwa mondo. Mondo ni kanyama kenye kanakimbia sana na akaonekana akawa kanaonekana mara kwa mara. Na sisi tunamkamata yeye mzee kuwa ni ile mtu rare, korare mfamii, bako rare kuwapata wale watu haiko vyepesi. Mtu anaweza kuwa iko na mali lakini ukamuona emo kizuizi, hauwezi fika kunyumba. Hauwezi fika kunyumba. Lakini hatukuiona hiyo. Tutaliona baadaye. Kwa sababu ya hiyo basi baliona tufanye, sababu iko rare, kama rarite yake inaonekana mfamii, ndio kwamba itampatia symbol ya kuwa ameexcel sana kwa makazi, kwa matendo mazuri. Symbol ya kwanza inaonyesha kwamba ameexcel sana. Tunamfananisha na kale kande, kale kanyama kapori kanakimbia sana kuliko wengine wote, na kanaitwa mondo. Sasa mondo kuileta hapa hakuna mwatabakia tena hapa. Kila mtu atakamata njia. Baba taruka kumalisha, ataruka kumalisha. Symbole tu moja ni ile nani yake, ni ile ngozi yake. Ndio uweze kukimbia. Hata tukileta ngozi ya mondo hapo utakimbia? Hautakimbia. Jua, lakini kangeingia hapo, kila mtu hapa sofi kipe. Tutatafutana hapa, hakuna mwenye atabaki. Ni tuna hiyo ndio symbole ya kwanza. Niombe Simialo na Dismas mniletee hiyo symbole, na tuombe mzee Sals afike hapa kama symbole ya mtu ambaye amekimbia sana kuliko wengine mjamaa ya Bashimbi. Tunamuonesha hiyo symbole kwamba tunakuona watu wanakimbia sana, watu wanafanya vizuri sana mfamii, tunaona tukulinganishe na hiyo animal ambayo inakimbia sana.
Baada ya hotuba mbalimbali, ndugu mtazamaji wa AC Company, kama unavyoshuhudia sasa hivi, hiyo ambayo inakuja huko ni tunzo na ni muda wa kumkabidhi muhusika ambaye sasa hivi yuko hapa atapokea tuzo yake. Kama unavyoona ni tunzo ambayo ni ya heshima ya kuonesha kuwa yeye amekimbia sana, na inaonekana kuwa tuzo hiyo ni tuzo ya heshima, mzee amepokea kwa heshima. Jamaa hili ambalo limejitolea kusaidia ama kumpa mheshimiwa tunzo, watu wote wanapongeza kuona mzee Anavikwa tuzo yake ama taji. Ni jambo la kufurahisha sana ndugu mtazamaji wa AC Company TV. Kama unavyoona sio jambo ndogo, ni jambo kubwa. Na ile hiyo ile kweli, na huku na kule watu wanasherehekea, mikono inapigwa picha za kila aina kuonesha jinsi gani hili jambo ambalo limefanyika hapa ni jambo kubwa zaidi. Mtazamaji wa AC Company TV, tunaomba endelea kuungana nasi ili matukio yote na mengi zaidi utazidi kuyaona hapa kwenye TV yako ya AC Company TV. Asante sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV kuendelea kuungana na sisi. Kama moja subscribe sasa channel yetu ili utupe nguvu, ili uwe unazidi kupokea matukio mbali na kwa mbali kutoka kwenye AC Company TV.
Jambo la pili, mzee tunamkamata kama ni apui. Mjamaa tunamkamata kama ni apui mshigo wa wengine wengi. Wako wengi wanasimama yeye kwa ile mshigo, kwa ile fimbo iko nayo, wengi walisimama kwa ile na wakasimama. Na tunaomba ile hali iendelee. Ndio maana tunasema tutampatia tena fimbo kuonesha kwamba yeye ni apui, yeye ni mshigo, na batu wote bakamati kwa ile mshigo basimame baendelee. Basi mimi nasema bongo, nasema kweli. Piga mikono. Sawa koko. Garuka baba. Nango utahitaji baba bado. Mtu mwingine atafanya hiyo kazi. Na sasa na mchungaji Baleke tupatilie mzee fimbo. Mchungaji Baleke patilie mzee kwamba ni mshigo. Unampa tu mshigo wa jamaa. Piga mikono, piga mikono. Mutatuma tunacheza na bado saa ya kucheza nani DJ? Bado saa ya kucheza hii utatuingiza mudanse itaharibika hapa. Tulia kwanza kidogo. Tunaenda hatua ya tatu. Hatua ya tatu. Niombe mfunue hii. Mnifunulie hiyo meza hapo. Tunaenda polepole. Funue meza hapo. Nenda polepole. Ninaalika maire de la ville. Tutakutumikisha baba, ufike kwanza hapa. Huko mtoto baba kuya. Simama hapa baba. Simama hapa, simama tu hapa. Yenyewe utafanya nitakwambia hapa sasa. Mafotografi mbona mnazibia ba cameraman ba television. Bale benye tuliita kwa kazi hii ndio benye tunaacha bafanye kazi. Tuko na medaille tunataka kumpatia mzee. Medaille ya kwanza ni sababu tumemuona emo ukarimu. Tumemuona emo utu wema. Tumemuona emo unyenyekevu. Sababu ya hiyo tunakamata medai moja pale, mnampa maire de la ville, anamuvika kwa hospitalité, générosité na humilité yake mbele ya watu wote bila distinction. Piga mikono kule, piga mikono kule. Sawa. Sawa. Asante baba. Asante mheshimiwa. Medaille ya pili. Medaille ya pili tunaita Mheshimiwa President wa Lubunga ya Bafuliru asimame. Medaille ya pili atamuvika mzee sababu tumeona kwake kwamba iko pacificateur, iko rassembleur, hatakaki watu bawe katika conflit. Kwenye kuko conflit anakimbia mbio kupatanisha wale watu. Medaille hiyo umupe, umuvalishe nayo kwa heshima kwamba tunamtakia aendelee kuwa pacificateur wa jamaa zote ambazo ziko en conflit. Karibu President wa Lubunga.
Tunaenda ku médaille ya tatu. Médaille ya tatu tunamuita mzee Batulani asimame. Asimame, tutampa mzee, tutamvika hiyo médaille sababu tumekutana kwake, iko tayari kudéfendre maintérêts ya Bashimbi bote sans exception. Sababu ya hiyo tunamuvika hiyo médaille ya heshima kusema asante kwa kuwa uko tayari kudéfendre maintérêts ya Bashimbi. Mungu akubariki sana mzee, muvike hiyo médaille nyingine aione. Kila médaille iko na sens yake. Médaille ya ine. Médaille ya ine tunaita Dismas Rutibaza asimame. Hii ya ine ni tumeona kwake assistance zote, assistance sociale bila discrimination mufamille ya Bashimbi. Aliassiste awe mkubwa awe mdogo, hakunyamaza. Médaille ya tano ingali yake tu, ya mama iko. Ya mama iko. Mulizani kama mama haiko wala tumuoni. Oh. Tungekuwa na mtu wa namna hivi kama mama hangelikuwa mtu wa bien. Kuko nyumba watu hawafikagi juu ya mwanamke. Sasa si wote tunafikaga pale sababu mama iko wa bien. Médaille yake iko, mtaiona sasa hivi. Médaille ya tano tunaitoa kwa mzee sababu grâce yake, grâce ya mzee na kwa kujitoa kwake na kwa wema wake, Bashimbi balimulomba atupatie député kwa wema wake na kwa kujitoa kwake na kwa bonté yake. Akasema mtoto huyu mumfanye gisi mpendavyo, na tukapata député national depuis que monde iko monde kupitia mzee Diallo. Sababu ya hiyo Bashimbi tunapiga tena mikono na tunamvalisha délégation kutoka Lemera, délégation kutoka Lemera, mkamate hiyo médaille muvike mzee. Kwa habari hiyo amefanya, kama tena atatupatia itakuwa mzuri tu. Uvike mzee. Kwa hiyo ungebania ile masahani na machungu, ungefukuza watoto basikuye basiingie kulupango, hatungekuwa gisi tuko mama. Sababu ya hiyo tunakuvika hii médaille, tunakuvika hii médaille. Hata tualike nani pale, tualike, tutakamata mba invité. Imuka baba, imuka mchungaji, tuvalishie mama hii médaille, mwandikie mama hii médaille. Piga mikono Bashimbi mama, asante mama yetu, asante. Asante mama. Asante mama. Ba mama, mulete ile zawadi ya mama. Mukuje. Sawa sawa sawa. Acha bianguke pana kwanza nguo. DJ, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Tunafika kwa fasi ya kutoa diplôme d'honneur kwa mzee. Nalika DG Muhoza asimame, akamate diplôme, asome diplôme na mkabidhi diplôme ya heshima kutoka kwa Bashimbi.
Fondation Namikombe, diplôme d'honneur du prix Namikombe. Vu le procès verbal de l'examen des bons actes établi le 11 juin 2022 Par le conseil des sages de la famille Bashimbi, le diplôme d'honneur de Prix Namikombe 1 est confié à Monsieur Diallo Lungwe Ruhindangabo pour en jouir avec les droits et prérogatives qui y sont attachés.
Anamaliza. Mpatie, piga mikono Bashimbi. Diplôme d'honneur hiyo baba. Kamate picha vizuri pale. Diplôme d'honneur. Diplôme d'honneur. Sawa kabisa. Très bien. Très bien. Bagwase. Kama foto zinaisha unawanga bagwase. Tunaenda ku etape ya kufuata. Muko ngombe mbili. Baba mzee, batoto, jinsi unatuona hapa, hii haikutoshi, lakini ni shukurani tu kwa kazi unafanya. Ndio maana hizi ng'ombe mbili ziko hapa, uzipokee kama shukurani. Bafule Banyarwanda na wengine banasemaga akavuye kumukunzi gataba gato. Kama ni rafiki anakupatia hata kadogo, unafurahi kama ni kali kadogo. Mpatie mzee afikishe hiyo ng'ombe mbili kwa mzee. Ndio maana wale Bafulero walisema ukakwe hini ni yegakwane na ihamu. Tunaanza polepole, tuende tuka avance polepole. Jambo la kufuata na la mwisho kukupe ya Bashimbi. Inabakia ni vitu viwili. Inabakia ni hii na kupe. Nialike mzee Matendo afike. Asimame. Mzee Matendo asimame. Mpatie hiyo kupe. Simama hapa kwanza uoneshe watu. Tunamkurone mzee. Tunamkurone mzee. Tunamkurone mzee. Pouvoir yote kwa mikono yako baba. Asante kwa kazi. Kuko hii picha ataweka mnyumba na hiyo kwanza pale kimoya kimoya. Patie. Piga mikono, piga mikono kupe. Alishinda. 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 Mushampiga foto na kupe. Sawa.
Wewe mzee atasema matendo.
Eh? Ndio manga je manga. Mteshu gwata mukigwate gwate kwanza nyinyi. Mukigwate ko muri mwembe koko. Mukifulero au mukifuliru hakuna mtu anaweza kucheza na ngozi ya leopard. Hakuna. Ni mtu mmoja tu anavalaka hiyo, ni mwami mwenyewe tu. Mwami mwenyewe tu ndio anaweza kuvala ile kitu, ile ngozi. Lakini bengine bashujaa banavala mondo, banaweza kuvala nani ile kama musimba banaweza vala, kuna shida. Bakila kama uko shujaa ulifanya vizuri unaweza hapana tu ya leopard. Tunataka tufanye hiyo éclaircissement kidogo. Basi mzee, kwa niaba ya jamaa sema neno. Tunafunga hiki, tunaanza sasa makado zingine, watu wengine wote watapata nafasi. Mwenyewe kuna bezo ya kusema na kusema asante kwa mzee, atasimama na atasema.
Hamjambo wote. Heshima gani namna hii sikuiona bado siku zingine, ni ya kwanza. Na kwa hiyo nitashukuru kwanza hii Fondation Namikombe imebadilisha namna ya kupana makado na ni mfano mzuri.
Makado mengine tumezipata ni siku ile mtu amezikwa, wanaenda kumwambia haiko, haoni kitu. Lakini kwa hii ya leo ni mpango ingepaswa kuigwa na watu wote, ili ule aliyetenda mema ayaone ye peke naye, isiwe sawa ile siku mtu alizaliwa na siku alikufa tu. Bwana Mloko Lungwe Diallo Rindangabo, hiyo majina yako yote ina maana presque moya. Lungwe tunayua, bako wanatuambia ilikuwa ni ile laki Lungwe, mnayua Bafulero wote. Tunayua Ruhindangabo ni mtu mwenye ako anajengea watu, mkusanyaji, anawakusanya wote. Na kwa hiyo kama tunaona unakuwa hapo unajisikilia mwenyewe, ugende ngeyo mondo utibite ukirimagala utazimala ukugenda nga kulya Paulo akadeta ngwamalo kere ini ukutibita ugenderere ukutibita mkuba mondo. Na kwa kipekee jamaa letu, sababu alishasema vya mingi na wengine wangali watapenda kusema. Kwa kipekee jamaa letu Munyahuro limeona kwa mema yote liifanyia yote, iwe wakati ya ndoa, iwe wakati ya kifo, iwe wakati ya kupromouvoir watu sawa. Sababu hiyo mimi mwenyewe niko temwe namna ulikuwa unanichukua mu watoto wa wakati wangu. Niko mtoto mwenye mulisaidia nijenge hata nyumba nzuri, wote wanaijua, wenyewe wananijua. Ulikuwa mkono yako lako, kulikuwa mkono yako. Kama kulikuwa na wengine wenyewe wanakufuata waliokuwa rafiki zako na rafiki zangu, lakini mkono wako uko kwa ile nyumba wakati yote. Nitaisema publiquement kwa watu wote. Ubarikiwe. Mnyahuru alisema nikufuatishe na hii ngombe ya kuzaa. Ile ndio yawe shukrani, paske tuko Muafrika, siwezi kukuletea maua namna ile kombele yako, lakini humu muko kamba ya ngombe itauliziwa kwangu. Kwa Wanyahuro wote kama wako hapa, ningewaambia wasimame pale pale wako wamheshimu hii jamaa Diallo, waiheshimu kwa saya hii. Msimame penye mnakuwa, ni kwa niaba yenu tumetoa ngombe hii, itatembea, haiko ya mzaa. Bwana wabariki. Atakaye kubariki abarikiwe, atakaye kulaani alaaniwe naye. Tunakuomba kukufuata kwa kila hali yote tutakuwa nayo. Ruth alisema hivyo, utakapoenda tutakuwa pale. Mungu wako atakuwa Mungu wetu na tutaendelea naye. Asante.
Wa AC Company, kama unavyoshuhudia mwenyewe, umati wa watu wote ambao uko hapa umekuja kwa ajili ya kumpa mheshimiwa yale ambayo umeyashuhudia.
Ndiyo naimanga kwizina lya mwami wa Bafuliru
Jambo hili ambalo limefanyika hapa ni kwa mara ya kwanza linafanyika haswa kwenye jiji nzima la Uvira ama Afrika kwa sasa hivi, ama mimi ambaye ninatazama kuliona, maana tunazoea watu wengi wanazoea kumpa mtu zawadi endapo amekufa, lakini sasa hivi hapa ambapo tumeviona mtu amepewa zawadi na wakati bado angali hai na bado anazidi kupongezwa, wanaonesha pongezi zao kubwa sana ili familia ya huyu mzee inaonyesha kuwa mzee huyu ambaye ni Lungwe Diallo ambaye amepewa zawadi hii ya leo na familia ambayo unayoiona hapa ya watu wote ambao wako hapa wanakuja kwa ajili ya kushuhudia hichi kitu ambacho kimefanyika hapa.
Ndalezimba wakashatu Kalingishi Adamu ukuzimira umugingi wage Diallo Lungwe kumikolwa yoshi yakolile Bafuliru n'abatali Bafuliru abali musheferi ya Bafuliru. Bona kwokwo twahona Mungu agerere okumulanga n'okumubikaho. Bafuliru turambe, Bafuliru turambe tahigulu ly'omushaja mwitu Diallo tutakamubika higulu ly'obugale, lakini tukamubika higulu ly'amagambo mine gali agali mukati kake ikatuhasa bingi bagale bali mubuvira lakini batali basasa, lakini yeye tukamubika saje kulya alisaje kutwani mumbaga ya
Usisahau kuwa mzee huyo ni mzee ambaye ana uwadhifa wake, ana pesa zake, na hawa wote wamefanya hivi kwa kuonesha kile ambacho alichokifanya hapa jijini Uvira kuwa ni kitu Kubwa sana na ameshasaidia wengi haswa kwenye jamaa lao la Washimbi. Hivyo basi nikupe nafasi ya kuendelea kuungana na sisi mara kwa mara. Nikuombe tu kitu kimoja, kama una lolote la kuchangia kuhusiana na hili ambalo limefanyika hapa leo, mchango wako unaweza kwa contact namba hizi ambazo zinapita hapa chini ili tupate kuona comment yako, mawazo yako, na kama huja subscribe channel yetu, isubscribe ili utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kutafutia habari huku na kule.
Jameni, ya mjambo. Ngabeta hili mukinyindu natangalo wenene kuona bagaheza mzee medaye zitatu.
Endelea kuungana nasi AC Company TV mwanzo mpaka mwisho ambapo tutakapoishia.
Ninashukuru sana bwana journaliste. Sisi ni jamaa la Bashimbi, la Fondation Namikombe. Sasa tulipata wazo kulingana na kazi ambayo mzee Diallo Lungwe anatendea jamaa. Tukaona kwamba si vizuri kama vile wengine wanafanya, wakati mtu anakufa ndio wanakuya kumupatia shada za maua na kutaja ile makazi yote alifanya, wakati yeye mwenyewe aliyeyatenda hata yaona tena. Sisi Fondation Namikombe tukaona kwamba hapana, de son vivant tuanze kumshukuru, tumupambe maua, aenda naona kama tutakuwa na ile soda ya pamoja tuikunywe pamoja, aone kama vraiment Bashimbi na marafiki ambao tumealika wako reconnaissants kwa ile makazi anawatendea kijamaa, kijamii na pia kwa watu wote. Ndio maana tuliona kwamba leo tukutanane ili tuweze kusherekea pamoja siku ya leo.
Yaani nyinyi mmeona kuwa ile kauli ya wahenga wanaosema kuwa wanashukuru akishaenda, ile kauli haifai sana. Mnaona mshukuru yeye mwenyewe bado yuko hai.
Sie tuliona kwamba ile haifai mbo wanaitumia, lakini kameme sie tuliona kama Washimbi tushanje carte, wakati wengine wanafanya kisha mtu kufa, sie tumshukuru bado angali mzima, aenda naona kama tutakuwa na kuku ya kumupa, ng'ombe ya kumupa, aenda na ikula kameme, na kama tumpatia ng'ombe ya maziwa ayakamule ayakunywe en souvenir ya reconnaissance ya vile wenyewe tufanyizia kameme, vinaweza pia hata kumotiver wengine kuiga mfano wake, paske bataona kama kameme ba fona ama Fondation Namikombe ilitenda jambo la kiutu.
Ndio, na yeye mzee mwenyewe atakuwepo kwenye sherehe ama mtamshukuru kupitia simu?
Hapana, mzee hatuwezi kumshukuru kupitia simu, ilifo yeye peke anakuwa hapa na inajua iko kile kipare ambayo tumemuandaa vizuri, sawa vile muhya, yaani ule épouse tunamuandaa, tutamuleta na ingia mule, tunafanya hotuba, tunamupamba mamédailles kusudi kameme aonekane, na tunapenda ile picha zake tubakie nazo. Kila mtoto wa Mshimbi ambaye atakomaa atazaliwa kesho na wenyewe biko leo banze kuona kwamba kumbe ndio mzee Diallo walikuwa wanaimba mtu mzuri wa kufaa watu, wa kuunganisha jamaa, wa kutetea jamaa na wa kutendea jamaa mema, sio jamaa tu, lakini na makabila mengine ambayo yanaishi hapa Uvira.
Ndio, na labda kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi wenyewe hawana maono kama haya kwako, shauri gani ambayo unaweza ukashauri?
Kwa kweli ninajua kwamba nani nouveauté hailetwi na watu wote, inaweza kuletwa na mtu mmoja. Ninajua kwamba sisi tumefanya hivi, pourquoi pas ingine makabila bana, tunawaomba watu wa Mbwatepa washukuru mtu de son vivant quand même kuliko kuya kumtolea maua. Oh, mie ninatoa ng'ombe baichinje na alisha kufata ikula kwa, lakini sasa sie wetu ataona shukurani zetu tutamupa, il va palper la réalité de son doigt, anaigusa, na hatimaye tutaomba wengine endelee vile washukuru mtu wakati anatenda mema bado angali mzima.
Tunashukuru kwa muda wako mzee wetu.
Nawashukuru zaidi mimi.
Ndio. Mpenzi mtazamaji, huyu ambaye tuko naye hapa ni kiongozi wa Lubunga la Bafuliru jijini Uvira. Jambo mzee.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Kwa wasio kufahamu labda ungejitambulisha.
Mimi ni Maître Kimwanga Kangeta, premier vice president wa Lubunga Bafuliru Uvira.
Ndio. Na labda tungetaka kujua mpaka sasa hivi ili jambo ambalo limefanyika hapa wewe umelipokeaje?
Kwa kweli ni jambo njema sana, sio la kawaida. Kama vile Wafuliru wanasema akatazija likalinjira sadire benye haviyafika stadie biko njiani vitaonekana vitafika tu. Na hii ni neno moja ambalo limefanyika katika historia ya Uvira na Wafuliru, kwa maana kila wakati tunapokuwa na saa ya kufurahia mtu au kumtapa, tunamtapa ameshakufa. Sasa hili moja limekuja tofauti, bado mtu angali, lakini tumepata juhudi ya kusema tuseme mema ambayo anayotendea wengine watu na yule bidii shujaa wake ambao anao katika taifa.
Tumeona amevalishwa ngozi ya chui. Kiupande wako
Ngozi ya mondo.
ya mondo. Labda kwa upande wako ina maana gani hasa kwa upande wa Fuliru?
Ile inamaanisha ya kwamba unaona mondo ni mnyama mdogo lakini inakimbia sana, na kwa kukimbia kwake inakuwa na bidii sana, inakuwa shujaa, na ndiyo ule maana ya ule ngozi ya kusema ya kwamba amekuwa shujaa, kwa maana alikimbia sana kusema azae watoto awakomalishe, na hata Wafuliru anawasaidia kwa ile mali yake anayokimbia hapa na pale, anatafuta, anafanya commerce, anaenda Nairobi, anaenda Kigali, anaenda Dubai na penginepo. Ni yule shujaa na ile kusaidia sasa amekomalisha, na hata wengine ambao sio Wafuliru anawasaidia kwa ile mali yake anayokimbia kimbia kwa kuitafuta. Ndio inamaanisha ile ngozi ya mondo, ile mnyama ni kama vile tunasema kwa Kifaransa animal totem ya jamaa ambao wamechagua.
Ndio, kiupande wako ni yapi mazuri ambayo ameshakufanyia ambayo hauwezi ukasahau katika maisha yako?
Mimi binafsi na kwa ngambo ya Wafuliru wote, jamaa kama vile Wafuliru Lunga Wafuliru tunashirikiana sana, na likubwa zaidi ni mashauri. Ni mashauri, ni bwana mashauri sana. Kama unapata tatizo unamwendea, unamuuliza mzee, atakupatia mashauri, na baada ya mashauri atakupatia hata tuzo kidogo, anakwambia nenda ulipa hata nauli.
Na ana utofauti gani na wale wengine Wafuliru ambao wana uwezo kama wa kwake ama zaidi yake? Utofauti wake ni upi hasa kwa upande wako?
Utofauti umekwisha kuona mwenyewe, haiko aseme tuko tunazungumza ambayo hauyaoni na yamesemeka wazi kila mtu bila nani ya kusema ya kwamba tukashole au hapana. Ni kusema ya kwamba ni mtu yuko wazi, ni mpole, ni mwenye hekima na anasaidia watu kwa vitu, kwa hali na mali. Hiyo ni utofauti kubwa zaidi. Kwa maana yeye ukifika kwake hachagui mtoto, hachagui mzee, hachagui kijana, hachagui mume au mke, anawapokea, kila mtu anampokea. Ni mtu tofauti ambaye anakuwa katika jamii la Bashimbi na jamaa la Wafuliru kwa ujumla na jamii la watu wa Uvira na Kongo nzima.
Sema asante kwa dakika zako hizi ndogo ambazo ni za maana.
Na sisi tunashukuru kwa mapokezi.
Tuliona ya kwamba hatuwezi kuwa tunashukuru mtu ambaye amekwisha kufa, au tushukuru tuseme mbele ya sanduku ya kwamba tunashukuru kwa kazi zote ambazo umezifanya kwa ajili ya familia. Tukaona ya kwamba siku ya leo tuitewe ya kwamba tutakuwa tunashukuru mtu angali mzima, asikie na aone na atekeleze zile shukurani ambayo jamii inaendelea kumshukuru. Labda katika zile shukurani yamkini katika jamaa lake au familia lake umoja wa watoto anaweza kuona ile mfano na anaendelesha jamaa kama vile mzee wake aliendelesha jamaa letu la Bashimbi.
Ndio, na mpaka sasa hivi labda mna ili swala litakuwa linafanyika mara kwa mara ama hapa ndo mwisho kabisa litofanyika?
Ndio, ili swala tuliona ya kwamba litakuwa linafanyika selon comité général ya Bashimbi, kisha après 3 ans kila le 11 juillet tutakuwa tunatafuta ule ambao anastahili kupewa shukurani na tunamfanyizia hii sherehe ambayo tumeifanya kwa siku ya leo.
Kila baada ya miaka 3, sio kila mwaka.
Kila baada ya miaka 3. Ndio.
Na labda wewe kiupande wako nini ambacho unaweza ukawaambia wote ambao wanatutazama sasa hivi kuhusiana na hili swala ambalo mloliandaa?
Wote ambao wanatutazama kwa hii vraiment waangalie mfano ambao Bashimbi wamefanya kwa siku ya leo. Ni mfano mzuri, na wengine wakamatilia yako, wasikuwa wanashukuru mbele ya sanduku. Mtu akishakuwa ndani ya sanduku hasikiaki wala hakwaki na jali. Tunapaswa kuwa tunashukuru mtu wakati angali mzima anaona na kusikia. Tukaona ya kwamba wengine watu sio tu Bashimbi, Bahamba, Balizi, Batumba, baangalie mfano ambao tumefanya sisi Bashimbi, nao waitekeleze siku moja ili waendeleshe jamaa lao mbele kwa siku ya leo.
Asante pia.
Ndio, tunashukuru na Mungu aendelee kuwabariki na siku ya leo ya shangwe na ya vigelegele, na mzee Diallo aendelee, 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 aendelee. Asante.
Asante sana.
Labda na ungejitambulisha kwa majina.
Mimi naitwa kwa jina la Wera Bya Mungu Bidabadaba, ancien president wa jeunesse la Bashimbi Asegle Ujebad. Tunayo furaha sana kwa kuona mzee wetu anapata tuzo la kushimikiwa leo kuwa ndani na mikombe premier wa hii familia ya Bashimbi. Tunayo furaha, ndio maana tuko hapa kwa leo na furaha mingi sana na shangwe na vigelegele. Asante.
Okay, asante sana.
Okay.
Mtazamaji wetu wa AC Company, kama unavyoshuhudia upande wangu kuna mama. Kama kawaida yetu tunazoea sana kufanya interview na watu wote na tukwagi na tabia kusahau haswa wa mama. Jambo mama.
Jambo papa.
Labda kwa majina ungejitambulisha.
Mie naitwa Anastasia, bibi ya Msongo.
Ndio. Tunaona wewe pia uko hapa siku ambayo Mheshimiwa Lungwe Diallo atapewa prix na Mikombe Premier.
Ndio, niko na furaha sana. Ni kaka yangu Diallo. Nafurahi sana kuona anafika kwa hii siku. Tuliona kwa kumpatia maua shakufa tukaona havitapendeza. Hata sikia tena. Ndio tunaona sasa si famie tumpatie maua vengali uhai.
Aione naone gisi tunampenda na yeye anatupenda. Alikuwa mwanamke mzuri, mama mzuri, alimlea mzuri na si akatulea. Huyo mama alitoka mfamie ya Wagaja, akafika mfamie yetu ya Bashimbi, akatukamata kama sisi wote ni watoto yake. Unafika kwake unakutana maji, anasema mfanye mbio shanga kule. Mgeni akifika naambia mchochee mbio mae hivye mgeni akule. Ukienda huko mgonjwa anasema siziwezi, anasema uende kwa mganga anakulipia hospitali. Huko mwenyewe naenda wanatoka Bukavu, wanakosa njia kwenda, wanakosa tiketi kwenda Bukavu. Anamwambia hapana, kamata tiketi lipe uende. Na tukampendea vile na njoo gisi, njoo maana tulisema leo tumuonyeshe mbele ya wengine mazuri yenye alifanya. Tumvalishe maua kila mtu aone buzuri wenye alitumika. Na ndio maana tuko hapa papa, tuko na furaha si wote. Haiko tu familia Bashimbi, kila mtu Mufulero yoyote, Murega, Mubembe, Mnyarwanda, alitumikia kabila zote. Hakuchagula. Hakusema sema huyu mtoto wa kwangu wala ni dada yangu, yeye peke ndio atapatia, hapana. Hakufanya hivyo. Alifurahia watu yote. Alifurahia watu yote.
Na labda wewe kiupande wako nini ambacho inaweza ikawa kama kumbukumbu, maana tuliona unaenda na kitenge unacheza sana pale.
Mie naenda na kumbukumbu, alinipatiaga kazi, watu wangu ukiwa wanatumika pale ninakula kwa hiyo kazi. Unasikia? Turu ya kwanza hapa sali anzaka isali. Mtoto wangu wa pili njoo alinaugurate sali kutia mo mariage.
Sawa,
Kafanya mo mariage. Ile yote ni furaha inanijenga.
tutafanya hivi. Mheshimiwa Maire de la Ville iko katika kazi nyingi na hatuwezi kumaliza mkutano na hatutamaliza mkutano pasipo anamuita kwa kazi.
Ndio maana naona nacheza na kitenge, nikasema Mungu asifiwe. Na ndio maana nilicheza baba yangu. Na wengine watu wanaona kama niko na furaha kwa ajili yake.
Kwa heshima hiyo tutakuwa sehemu ya pili, tungoje aseme kidogo, alafu baadaye.
Si wote tunafurahi. Si wote tuko na furaha.
Asante sana mama.
Kwa kweli nilipashwa kumalizia mkutano mpaka mwisho, lakini baba, unajua nimefika kwa heshima na upendo. Hali yangu ya mwili sio nzuri, lakini sababu ya upendo wako kipekee na heshima imenifanya niweze kujisumbua kufika katika kikao hichi. Na ya pili, simu zimeanza kuniita. Mwanasheria mkuu amenipigia simu, ananihitaji sasa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini yalikuwepo mengi tu. Nitasoma neno moja, andiko moja kwa Methali. Au acha niliseme tu, maandiko yanasema hivi: mwana mwenye hekima ni furaha ya baba yake, na mwana mpumbavu ni aibu ya mama yake. Na tuseme amina. Ikiwa leo Washimbi wanajisikia kujivuna, kujisikia wako juu, ni sababu walizaa mtoto mwenye hekima. Angelikuwa mjinga, Washimbi hawangefanya hii sikukuu. Nafikiri ni hivyo. Na ndio maana baba, hatuna vya kukupatia, unavyo tu, chakula unacho na ingine unacho, lakini naona zawadi kubwa umepewa ni maombi umepewa na mchungaji. Watu wanaweza kuona kwamba hakutoa kitu. Yeye mchungaji Branham anasema mtu hata hakupi chochote, akuambie tu Mungu akubariki. Ni zaidi ya mambo yote. Amekupa afya, amekupa mali, amekupa kila kitu na ulinzi pia. Ninasema, naweza kusema nilale hapa, lakini ninasema hivi, ukimuona Diallo unamuona Kiza. Ukimgusa Kiza unagusa Diallo. Hilo itakuambia mengi. Sisi ni wanasiasa, hatuwezi kusema mambo mengi. Ninakuambia hivi, ukimuona Diallo unamuona Kiza. Ukimuona Kiza unamuona Diallo. Ina maana ukigusa Diallo unagusa Kiza. Ila niwaambie tu kitu kimoja, Wavira, Wafuliru, Wabembe na Warega mliomo hapa, tuache roho ya wivu. Tuache tu roho ya wivu na kushtakiana kwa uongo, ili uzuru binadamu mwenzako kwa hiana.
Mambo ya mabunduki kwa Diallo acha, utakuja kufa bure. Mungu atakupiga. Ulisikia maombi. Watu mara nyingine wanatuita wachawi, hawajui uchawi wetu unatoka wapi. Ni kusema unaponigusa na sina tatizo na wewe, ujue unapigana na Mungu. Na hivyo ninawaambia ni kuwaonya. Mungu ametupa territoire moja iko na chefferie tatu, Bavira, Bafuliru, Plaine de la Ruzizi, na ni Mungu alipenda hicho. Hakuna mwanadamu alikitengeneza, ni Mungu alikipenda, na ninaomba tupendane kama vile unaona Diallo ni Mfuliru ananipenda sana nikiwa Muvira, lakini ananipenda sana, na ndio maana kuambia ukagusa kwa Kiza unagusa kwa Diallo. Kama ni ng'ombe zote atazimalizia kwako. Na mimi ninakwambia ukagusa kwa Diallo umenigusa, kwa sababu hata ukiona tabia zetu, karakteri zetu zake na zangu ni presque identique. Yuko na mwanamke hakusoma wa nyumbani, na mimi na mwanamke hakusoma na ni wa nyumbani, na uwezo wa pesa tunao. Nilikuwa niko nasikitika sana kusikia siyaona medai ya mama. Nikauliza daktari alikuwa pembeni yangu, mama, mbona sijasikia wanamtaja? Akasema hapana, ya mama iko inakuja. Roho yangu ikashuka, kwa sababu hakuna mtu, manake ile mondo mnavalisha mzee na ule mama anapashwa ivae, yapashwa kipande kyake kiende upande wake. Ile kupe ni kupe ya Diallo. Diallo hana Diallo bila binti wa Bagaja. Diallo ni kichwa na yeye ni mwili, na vyote tuko tunafanya humu ni kwa sifa za wale watu wawili. Na nimalize na kusema baba, na niwaambie wengine hata wako humu, kama mimi niko maire de la ville leo ni Diallo. Hakuna siku nilipenda kuwa maire de la ville, hakuna wala kuwazia, sikuwazia, lakini alinisi na kusema nikikosa vile ya Uvira ni kusema weye ndio utafanya niikose. Kamwambia baba, sitaweza kanisa niweze na mairie. Akasema anza kwanza, utaacha baadaye, kwanza ile mairie iwe. Nikamtii yeye, nikamtii yeye, nikakubali hilo. Na ndio maana ninawaambia tuache roho za wivu, za fitina, za ukabila, hazina maana. Muvira hayupo bila Mfuliru, Mfuliru hayupo bila Muvira. Na Mungu akafanya vizuri, nikaenda kuoa binti yake, hata ni Mfuliru, lakini Mfuliru wa kwetu Kalungwe, na tunaishi naye kama mtu na dada yake, na tunapambana mpaka mwisho. Naheshimia wa baba mkwe, wananipenda, wananiheshimu, na ninawaacha hapa bofre. Vraiment niko na mbuzi tu nilileta yenye baba atakula. Nasisitiza hicho sana, nasisitiza hicho sana, watu waache pepo za ukabila. Tuko mtu mmoja. Muvira akiwa presida, vice presida awe Mfuliru, Mfuliru akiwa presida, Muvira awe vice wake, na tukiwa pamoja adui hatapata nafasi ya kuweza kututenganisha. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki tena, na niambie mashemeji zangu kama alivyo baba, na nyinyi jifunzeni hivyo. Tel père tel fils.
Yes, kwa majina naitwa Aganze Alfayo na naishi Marekani. Naenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sikukuu ya leo ambayo imefanyika kwa hiyo tamasha ya mzee wetu Le Baoba, mjomba wetu, baba yetu Mzee Diallo Lungwe Ruhindangabo. Na shukuru sana kwa sikukuu ya leo ambayo kama vile kumbukumbu ya vitu ambayo ashawaifanya ama kufanyia watu. Wacha turudishe shukurani kwa Mungu kwa sikukuu ya leo ambayo imepita bien, na pia kwa upande wangu kama vile mimi Aganze nikasema sitakosa kuonekana ama kutia kakitu kwa sikukuu ya leo.
Nikachukua nafasi hii kutuma ndugu zangu wa AC Company TV ambao mliowaona hapo kufanya hiyo mambo ya filmage, na wakatusaidia pia kutupa hii kizunguzungu kutupa kwenye YouTube. At least utaweza kuwa napata muda wakati utaweza kupumzika, unasema wacha niangalie watu walio nyumbani. Unaingia YouTube, unaona hii ceremony na unaona sikukuu ya leo ambayo iliyofanyika. Na nikasema mimi sina kikubwa kya kutoa, nikasema wacha nicheze hii part ambayo yenye imefanyika. Na enda tena kutoa shukurani kwa AC Company TV ambayo yenye ilienda kuwakilisha pale na kunikubalia, na watolea big up sana. Mungu awabariki, na pia muendelee kufanyia watu wa Uvira kazi. Na mengine najua kama utaweza kuwa na event yoyote ile, harusi, utaweza kuwa na anniversaire, ama utaweza kuwa na mambo ya meeting, yani kila kitu kama vile tamasha, vilio. Najua hawa vijana wanafanya kazi, wanachapa kazi kweli kweli, na wanapatikana hapo Uvira. Hapo chini kuna namba yao na kuna email yao pia, utaweza kuwa unawa contact. Na pia unapoona hii video usisahau kusubscribe, na ukiona mistake wanafanya unawaandikia kwenye comment hapo. Nafikiri itakuwa ni kuwatengeneza ili kuendelesha mji wetu wa hapo Uvira. Nawashukuru sana na watakia kila laheri. Mungu aibariki Kongo, Mungu abariki mji wetu wa Uvira, na Mungu aendelee kuwatia nguvu watu wetu wa Uvira. Asanteni.
Kwenye ng'ombe za watoto atoe ng'ombe mbili za maziwa. Kama baba atasema wauzishe wampe hela ni sawa, kwa sababu wakati iko nayo ni wakati ya ukula tu. Haiko seme mzee Diallo atachuruza tena, hapana, sio wakati na kuchuruza. Mzee ni wakati ya kufurahi tu. Mambo yote ashafanya, mambo yote, kama ni kwenda kwa ndege ashaenda, kila kitu ashafanya hapa chini ya jua. Na ndio maana tunasema hivyo, wakati daktari ataenda Kalemi, vile mzee atapenda sawa, kama watatia kwenye ng'ombe zake hizo mbili sawa, kama watauzisha haya hakuna shida. Tunashukuru mzee kwa mambo yote ashatufanyia tu watoto wake. Kwa kweli tuko vizuri vizuri, hatuna shida yoyote. Mtu hawezi pendewa na watu yote, mnajua hiyo. Mtu hawezi pendewa na watu yote, hata Yesu hakupendewa na wote. Sawa, tunashukuru sana. Mdogo wangu ataongeza kidogo. Kandamala.
Ndio, jambo mkutano. Ndio, nafurahi kukuwa mbele yenu saizi. Nilitaka shukuru kabisa kwa mambo yote. Munajua mtu akishakomala kuna kuja makelele kidogo. Nakumbuka President Mugabe wa Zimbabwe wakati alipata nonanta, wasoda wakamuzingira, akasema mulichunga nikuwe na nonanta njo mkienifaa vita mukamate nchi. Njo vile vile kama nashimama hapa nikuwaambia huyu mzee ni benye amujui histoire, njo muko mnatia makelele. Kuko bamoya hapa Uvira walifaa fete, anatafungiwa, hawezi kufungiwa, hawezi. Nakumbuka nilikuwa na miaka 6, panasemaka imbwa inashtukaka njo kamba ya mkiuno, hapana ya mshingo. Nilimuvizitaka mprison centrale mule. Mkwe mnasoma histoire, ni mtu kwa palmarès munene, vitabu vitaandikiwa vya mapaji na mapaji. Hii ni debi yenye mnaanza kutaandikiwa kitabu kya kuonesha jinsi Mzee Duga na Mzee Diallo walitumika. Mzee Duga msimwone amechoka. Nakumbuka mnonat 4 walipakula à peu près 5 containers pale kwenye kuko 5 Uvira pale. Kulikuwa garde civile moya alikuwa anatembea na kamionete moya mweupe, ile wasoda wanashambulia watu kubauzi.
Ule garde civile aliona biko wanashusha mizigo hapa njo kwenda kulia. Aingelikuwa watu kumkamata mzee Duga, alikuwa anapika ule garde civile. Na ile wakati hatukuwa na telefoni, iliomba Colonel Boyeke atoke Luberizi kiamaliza ile shida. Sasa nyinyi mnachunga wazee wanazeeka, mnatunga habari ya bongo juu mtaenda nayo wapi? Hakuna. Mnatunga habari ya bongo kwa basoda hapa. Hapa ni basoda ya chini baby kwa hapa. Wale wandugu walichelewa mprizo kidogo, juu tulikuwa na shida mingi, tulikuwa na vilio, tulikuwa na vitu mingi mingi. Me wakubwa walisema kama ni mzee Diallo, ni mzee Duga, hakuna shida, hakuna kitu. Ni bongo ile mtupu. Na njo vile habari za marezo sosio Uvira msifatane nazo, hapana. Bongo inapita mingi. Haiko mtu mweko Bulaya njo atakupatia habari ya Uvira noko Uvira. Mzee Diallo iko Uvira miaka yote, vita zote zilipita iko hapa. Ingelikuwa wakukimbia kama alikimbia. Juu sioni mtu ataweza zingishia 32 armes nobakie. Mimi nilikuwa numero 32 kuvote, si vile? Samuel mwali tunga alikamata ile numero ya vote. Njo vile wa ndugu zangu. Juu Uvira mshabakilia na waza ni umaskini na tutesa. Ile tutatoka tu hapa, ile ngozi yenye balimuvalisha foto itatembea kwa Ulaya, kuko beba atasema balimtia mwami, si vile? Nawaza Papa Gad uliexplique bien maana ya ile ngozi. Msiogope, hapana. Diallo iko na marelation mingi sana. Hawezi fungiwa na generali wa étoile moya, hapana. Pa generali wa maetoile 7, 6 walishima walisema hapana. Hakuna kwa ataenda. Akienda mwingine naanguka. Ni mtu alipigania hii territoire yenu sana. Maimai alikuwa hapa Makobola ya Kutumba. Nani alifungula station yake usiku? Nani? Nani alipana pesa yake ava Kinshasa tume pesa hapa? Nani? Sasa mkuwe na akili, msikuwe tu yulu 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 hapa. Niko na binti wafie jina yake Mwamini, atakia olewa mwezi wa 8 huko. Akusante.
Wayusa wabike point virgule wanayusa madossier. Batu banasema sema vya mangombe na kuko banamke banasababu ya banamke. Sawa. Ataongea sasa kwa niaba ya sikukuu. Baada yake tutakwenda kupata chakula, tutafurahi baadaye. Karibu mzee kwa wakati huu.
Yombi. Wandugu, amjambo. Leo ninakuwa na shukrani kwa Mungu kwa isa ambao Mungu ametujalia nyinyi Washimbi kufikiria kitu kama hiki ambacho tunapatikana hemo kwa saa kama hii. Wengi labda wanaweza wakafikiri ni Diallo ameambia wandugu zake wamfanyie kitu sawa hiki. Hapana. Kwenye jamaa imewaza juu yangu, ni wenyewe wamewaza. Kwa ajili ya nini? Sababu kuko wakati mmoja imefika tayari kama niko marehemu, lakini wakaona kama haiwezekani mtu kama mimi wasemee kwa sanduku. Na ndo leo ikiwa tunakusanyika humu, ni jamaa ndo limewaalika, haiko Diallo amewaalika, na mimi wamenitumia invitation kama nyinyi ambao mmepatikana katika mkutano huu.
Kitu nitawakumbusha ni hiki, na kesho kitakuwa. Kuko inji 11, kuko inji 11, kuko inji 11, kuko Kongo, kuko Kongo Brazza, kuko Central Africa, kuko Sudan, kuko Uganda, kuko Kenya, kuko Rwanda, kuko Urundi, kuko Tanzania, kuko Zambia na Angola. Ni nchi 11. Siku ziko mbele mtaona mainvitation nitawatumia kwa ajili ya hizo nchi. Mimi deja nina invitation mbili kutoka kwao. Wanaandika kwa invitation hivi: Notable Lungwe Rwindangabo Diallo, opérateur économique chrétien à Uvira. Kwenye hivyo vimefanyika, wewe na mimi hauwezi ukafanya na hauwezi ukafahamu. Ile iko baadaye mtaiona, na ndo wakati sababu ananiandikia niwajulishe. Itakuwa hapa Uvira ni watu wawili, ni mimi na Muhato maire de la ville. Hiyo nani inaisha kuwa hapa Uvira, ndio itakuwa ya kwangu, ya wengine wenyewe itakuwa kunionore kufuatana na vile maisha yangu wamegeuka geuka kuuliza kweli bila kufichana. Wa ndugu zangu, nataka kuambia hivi, mimi ujana wangu nikiwaelezea mtazani ni blague. Huyo mke mnayeona hapa na mama yangu mzazi haoni tena, ndo maana leo hakufika humu, haoni tena. Yeye na mke wangu hakuna siku waliniambia unazoea wa ndugu zako wale, unazoea wa ile vitu mnasikiaga vya bulozi vya nini, kujamaa langu haviko, ile kujamaa yangu haiko. Niliokoka na nikabatizwa 72, nilikuwa deja na mke wangu mwaka mmoja, mpaka leo niko Mkristo, si yatengoga hata siku moja. Na katikati yenyu mwenye anaweza sema mimi mu maisha yangu nilishaongea na bibi yake mambo ya uongo uongo, ni uongo. Mtu akisema ile anawaambia uongo. Mungu alinisaidia na nikaokoka. Nimezaa watoto 10, garso 7 na fie 3. Garso moya ndo alikufa, aligongwa na gari Kiliba. Me bengine wote mpaka isa wako. Na kwa ajili ya ile napenda kuambia batu ya Uvira bashe wivu kama vile maire de la ville alisema. Sasa mimi kama Diallo niambie ni bunduki nitafute mo nini? Juu natumwa na watu wanakupanga kama vile mtoto wangu alishatoka kusema, wewe utani Diallo utamuweza? Mimi hapo naniona niko Mfuliru na meme ta niko mushi. Na niko mushi. Haiko vitu vya blague kusema utakunikamatia kushingo. Hapana. Hapana kufanya blague na Diallo. Mimi maisha yangu ni maisha ya Mungu alinipatia. Huyu mke wangu ni naye hata siku moja haya pikaga chakula kama vile wanasema ngageni deke samali kazuani. Hapana. Yeye tangu 71 mpaka hii sasa tunazungumza iko kumafiga ya mama. Iko kumafiga ya mama. Ha? Sasa nyinyi huyo kusema mtu anakupanga, tukitaka dossier Diallo tumredikize mbele ya watu, tumwekelee bunduki. Utanikelee bunduki wewe kama nani? Na ile dossier mtoto wangu alisema inaendelea. Sababu haiwezekani mtu zingie mtu kitu kenye hana nacho hata siku moja.
Na mwenyewe anawaza vile ngwe labda mali mimi mali nimeipata. Mimi sikusoma, ni vita imetuma mimi sisomi. Vita ya 64 le 15 ilinikutana niko mu 5e primaire. Deja tulikuwa tulishafanya trimestre 2. Vita ya Mlere ikafika. Tuko kwetu Mangwa. Sasa ile wakati tuko Mbya Mlere, Mungu akafungula mlango, nikaanza kufanya biashara. 64. Hii territoire tatu, Uvira, Mwenga na Fizi. Meme Mubembe kwenda kwa Itombwe, nadhani hakuna mwenye anaweza jua njia zenye ninaweza jua kuliko Mubembe. Tumetoka Mangwa ni juu ya vita ya ndugu marehemu Mshubazi, ndio ilituma tukateremkia Kiliba 74, ndio tulifika Kiliba, tukafanya biashara pamoja na bashemeji yangu tukafanikiwa. Lakini waamuzi kutoka Bukavu wakaja kuiba ile mali, lakini wakawakamata wakawaua. Nimefanya Kiliba miaka 15 na Kiliba nimeuza mtokari. Mseptansengi deja nilikuwa na gari ya John ya Vatiri. Sasa ile batu ya Uvira kwa banasema kwanga bakoko ile mali natoka. Mimi nikilinape batu hiyo kilinape itanifanyia nini? Benye niko nabyo nitabibeba wapi? Bandugu yangu, mwashi mambo ya uongo. Mimi kitu mu maisha yangu Kenya hakiko hatona pasora roho yangu sahi. Sina wivu juu ya maisha ya mali ya mtu mwingine. Sina wivu. Kama Mungu anakujalia ni haki yako, na mimi Mungu akinijalia ni yangu. Lakini lale niko nafikiri juu ya shifre. Mimi hapana. Kwangu shifre hakuna. Bila hapana. Mimi hakuna. Hivi mimi mtoto alishasema nabakia nikula. Na ndio vile tu. Tena kwenda kufanya biashara. Nimefanya biashara miaka 57. 64 ademiri hii wakati marehemu manyana yangu anakufa kidogo, nikasema maana nyie na mali yenu mubakie. Kumbe mali haiwezi fanya kitu. Kama ingekuwa mali kama manyana hakuenda, lakini ameenda na mali iko, na mimi nawaachia muangalie vile sasa mtajere maisha, mwe mnatulisha na mama yenyu. Na ndio vile nataka kuambia wandugu wenye kuwa hapa wa mbali na karibu, hiyo habari yenye wamesema ya bunduki 32 anifanye nini? Nifanye vita, nifanye nini? Mali yangu yote mimi iko hapa Uvira. Nifanye vita Uvira, manyumba zote ziko hapa, ufugaji iko hapa, labda Kalemie ndio nilishauza ferme kule, ndio kuna kwa ngombe zingine. Sasa koma mtakuwa kugeuza bongo, mnaenda mnapandisha ni vile leo ndio maana. Hapana, mwache msie kufia na zambi za bure zenye mtu hata hungama, zenye mtu hata hungama. Ile ya kusema Diallo iko na arme ya vita ya kunapea watu wa kwenda Bukavu. Mtam, mie niko miaka 7 sifiki kumararo yangu hapa chini ya runingu, miaka 7. Juu ya nini? Benye kwa mpole bali nitumia habari kama bataniua. Sasa kama mie ningekuwa na zangu mbundusi wangeniua. Na wauliza wa ndugu zangu. Kama ndo ile sasa muwe mnakamata mtu vile alivyo. Na jamaa langu ninawashukuru sana kuona wamefanya kitendo kama hiki kwa kunionyesha mbele ya watu kabla na mie nikingai na pumuzi. Hii pumuzi ni ya lazima, na ninapenda watu wa Uvira wananipenda sana. Hata wakati nimegonjwa nilikuwa kukira, Warundi wakauliza huyu mwenyewe amegonjwa ni nani? Kuona umati wa watu unakusanyika hivi kuya kumwangalia. Wakasema ni notable wa mwingine. Na ndio vile bandugu yangu, nashukuru jamaa langu la Bashimbi kwa kufanya hii kitendo. Na kweli mimi sikutoka karibu na jamaa. Nikikumbuka baba yangu ndasubizwa, na ikiwa niko ameniachia maneno mbili.
Alisema mtoto uko fula. Ifula mugiji mukifuliru. Manake kabisa uko mtu mzima. Na siku nilihamia hapa Uvira, walinishindikiza wapasteri 6. Iko kama vile Ibrahimu balimubeba fasi ingine. Na wakati walifika kunyumba pale ku territoire, kuna panga wa bazungu bakura rouge. Papa Ndasubizo akakamata Biblia akasema Mwanzo sura 12 na mstari pale pale ya kusema atakayenishukia nao watamshukia, na atakayenipenda nao watampenda. Na ndio vile ninaishi kwa ahadi, mtu asidanganyike. Iko sawa vile pastor wangu ametoka kusema, na ndio ile mtu akitaka kupata shida ufate mwenye anabarikiwa. Na ndio vile mimi niko hapa ni kwa ahadi, na watoto yangu bataendelea vile vile. Hata mzala baba alisema wewe watoto yako batakuemelea, na hivi wanaanza kuniemelea. Hata mke wangu anaanza kuuliza, oi, mbona uniuzie tena manguo? Nikasema nitauza ya nini tena? Batoto ngambo na ngambo manguo inatoka. Sasa nitatafuta manguo ya nini tena? Asante, Mungu awabariki kwa hii mambo yote mumefanya, wenye tumeita mumefika, anduka mnatuonore, mnaonekana sawa. Na baadaye nadhani hiyo vitu nabambia vitafika, tutavifanya. Malete iko deja iko munyumba. Nisie ndio nabakia tuwa ite mkuje sasa mtupatie hiyo mapete kama hii ya kwenyu, kama ya mna gani. Mungu aendelee kuwabariki kwa wale. Asante sana.
Sawa. Tunakwenda kutumia chakula sasa. Nialike mchungaji mmoja hapa asimame. Pastor mchungaji, fika uombe Mungu, uombe chakula, ushukuru juu ya chakula, na alafu Prix Namikombe atasimama. Tutafanya hatua kidogo kuangalia mema ya nchi pale kumeza.
Kama unavyoona mtazamaji wetu, crew ya mzee inakuja na mzee ndo huyu hapo anakuja. Leo ilikuwa ni siku nzuri sana kwake, maana ilikuwa ni siku ambayo alipewa taji lake ambayo inaitwa Namikombe Premier. Mzee yuko hapa anaanza kufungua jinsi gani watu watakavyoanza kula. Yeye ndo anatakiwa afungue pamoja na mke wake yuko nyuma, wanakuja kutufungulia nafasi ya watu kula. Kama unavyoona wako hapa wote kabisa na familia nzima iko ambayo iko hapa. Bashimbi, hili ni jambo ambalo wamelifanya sana, hasa kwa upande wa AC Company TV. Tunasema pongezi kwa hili ambalo mlolifanya, maana ni jambo kubwa zaidi kumkumbuka mtu na kumuonesha makubwa anayofanya kipindi bado yuko hai. Haikuwa heti yo nafasi ya kusema kwamba waje wamkumbuke, waje wafanye mambo makubwa, wamuone mambo makubwa baada ya kifo chake. Hapana, waliona kuwa leo ni siku special hasa kwake mzee wetu. Kama unavyoona mzee ameshindwa kueleza, furaha yake ni kubwa sana. Ameona kuwa leo ni siku special sana, ameeleza mengi zaidi kutokana na wale ambao wanachuki naye. Pia amekomesha kuambia watu wa Uvira yeye si mmiliki wa bunduki kama alivyokuwa anaongea kwenye hotuba yake. Alionyesha kuwa watu wanasema kwa yeye ana bunduki 32, ila hilo ni uongo. Uongo mtupu kama alivyoeleza yeye. Hivyo basi endelea kuungana na AC Company TV ili ushuhudie sherehe jinsi gani ilivyo kubwa, maana chakula kipo kingi. Emawe buti.
Ndio.
Jambo ni kubwa sana mtazamaji wetu wa AC Company. Endelea kuungana nasi ili uone jinsi gani watu watakavyoenjoy chakula chao. It is time now to eat. Mtazamaji wetu wa AC Company, il est temps de manger. Nina imani ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho hapa ambapo tumefikia, na hii ni AC Company TV. Ninasema asante, asante kwa wote waliotufuata mwanzo mpaka mwisho. Nina imani umeona matukio yote yaliyopitika hapa kwenye Sale Mangwa Day ya Mheshimiwa Diallo. Hivyo basi tuendelee kuungana nasi kwenye vipindi vingine vijao kunako majaliwa. Endelea kuungana na AC Company TV, maana AC Company ndio chaguo la wengi, na hii na wewe pia nadhani umeichagua. Kama umesha subscribe utakuwa umefanya jambo la kawaida zuri sana la maana, ila kama huja subscribe Subscribe channel yetu ili utupe nguvu na uzidi kupata notification kila kunapokucha. Usahau kuclick kengele hiyo hapo ili uwe pamoja nasi mara kwa mara. Hii ni AC Company TV na mimi ni Asumani Rosha, nyuma kamera yuko bosi wangu Abema Charles. Tukutane kwa vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Ciao.
Hello everybody, my name is Joseph Nuru Joza, journalist of AC Company TV. The station TV which you watch is AC Company TV, Chaguo la Wengi. All you're welcoming.